Saidi Meck Sadiki amewataka maafisa afya kushirikiana na viongozi wa serikali za mitaa kukagua na kusimamia usafi kila kaya kila siku ili kuimarisha hali ya usafi. Dorcas Raimos Mtenga ana taarifa kamili.
Naweza nikasema hali si mbaya kama ilivyokuwa mwisho, na ni tofauti na wenzetu wanao eneza kwamba hali mbaya sana Dar es Salaam. Hapana.
Sambamba na hilo, amewataka wauzaji wa vyakula kuzingatia kanuni za usafi ikiwa ni pamoja na kuosha vyombo kwa maji ya moto na yawepo maji ya moto na sabuni kwa ajili ya kunawa mikono muda wote. Ametoa agizo hilo wakati akitoa taarifa ya hali ya ugonjwa wa kipindupindu katika mkoa wa Dar es Salaam, ambapo pia amepiga marufuku uuzaji wa matunda yaliyomenywa barabarani, maji ya viroba na juice pamoja na uuzaji wa vyakula kiholela kwenye maeneo yasiyo rasmi.
Wauzaji wa vyakula ni lazima wazingatie kanuni za usafi ikiwa ni pamoja na kuosha vyombo kwa maji ya moto na yawepo maji ya moto na sabuni kwa ajili ya kunawa mikono muda wote.
Amesema moja ya sababu inayochangia ugonjwa wa kipindupindu kuendelea kusambaa kwa kasi ni pamoja na uchafuzi wa mazingira na vyanzo vya maji uliokithiri. Hivyo amesema njia za kukabiliana na ugonjwa huo ni mtambuka na kusisitiza agizo lililotolewa kwa sekta nyingine kama vile maji, elimu, mawasiliano, uchukuzi, ujenzi na mazingira kwa kushirikiana kwa pamoja ili kutokomeza ugonjwa huo.
Visima 1460 ikiwemo Temeke visima 96, Kinondoni 405 na Ilala 959 vimewekewa dawa.
Ugonjwa wa kipindupindu ulibainika jijini Dar es Salaam kwa mara ya kwanza mwezi Agosti mwaka huu katika hospitali ya Mwananyamala manispaa ya Kinondoni, na hadi kufikia mwezi huu jumla ya wananchi 4202 wamepatikana na dalili za ugonjwa huo, ambapo 1981 ni kutoka manispaa ya Kinondoni, 1554 Ilala na 667 Temeke, huku wagonjwa 53 ikiwa ni sawa na asilimia 1.2 wamepoteza maisha. Kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raimos Mtenga wa Channel 10.